Mtazamaji wa Global TV, leo tumetembelea Mzambalauni Machimbo ambapo ndipo upo msiba wa aliyekuwa mtangazaji wa Magic FM na Channel 10 Sunday Mwakanosya aliyekuwa na umri wa miaka 49, ambapo siku ya jana taarifa za kifo chake zilitoka. Lakini kaa na sisi uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimepelekea kifo hiki. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma kamera Zakaria Gamon. Kwanza mama, pole kwa msiba.
Asante.
Ningetamani kwanza kujua jina lako.
Ninaitwa Ida Mwakalukwa.
Wewe na marehemu Sunday mlikuwa mko vipi?
Sunday ni mtoto wa dada yangu.
Kwa hiyo wewe ndio ambaye ulikuwa ukimlea hapa nyumbani?
Ndiyo.
Na taarifa ya Sunday imekuwa ghafla sana kifo chake. Labda ni kitu gani ambacho unakijua mama, unatamani kushare na mashabiki zake waweze kufahamu haswa kilichosababisha kifo hiki?
Kwanza kabisa mimi ninaishi Shinyanga. Nilipata taarifa tarehe 28, tarehe 25 saa 8 usiku kuwa Sunday ameanguka, amepelekwa hospitali anaumwa. Nikaondoka Ijumaa saa 12 kuja huku. Nikafika saa 5 asubuhi Dar es Salaam. Nikaenda moja kwa moja hospitali. Kweli nikamkuta Sunday amelala, haongei wala fumbui macho. Kajaribu kumtikisa Sunday, alikuwa tayari amekaa kimya tu. Tukaendelea kufuatilia kwenda hospitali na kuwauliza madokta, wakasema Sunday ni pressure iliyosababishwa kufanya hivi. Tukakaa kama siku mbili tatu hizo. Jana kaniita dokta kunipa taarifa ya Sunday. Nikaulizwa, mama, una habari Sunday ni tatizo gani limemfanya aje hospitali? Nikamwambia nimesikia kuwa ameanguka. Akaambia ndio, Sunday ameanguka, lakini alikuwa na pressure. Na kilichomfanya zaidi kulazwa, mshipa mmoja ulipasuka ndani ya kichwa ukasababisha damu kuingia kwenye ubongo. Tumejaribu kuokoa maisha yake Sunday, lakini haikuweza kuwezekana. Ndio akanipa taarifa kuwa Sunday amefariki ikiwa saa 8. Ndio.
Na wakati huo unapata hizo taarifa, labda ilikuwa ni hospitali au ulikuwa wapi?
Nilikuwa hospitali, ndio nimeitwa na madokta kule hospitali. Nilikuwa na mimi hospitali. Ile saa 6 tumemwona akiwa anaendelea vizuri, lakini nikaitwa tena kama saa 9 hivi kuwa nikachukue ujumbe kwa madokta, na ujumbe ulikuwa ni kwa ajili ya kunipa taarifa za kifo.
Na wakati huo unapata taarifa ya kwamba Sunday amedondoka, labda taarifa zilikuja amedondoka akiwa wapi?
Hapo sikupata taarifa kwa amedondoka alikuwa wapi. Wamesema tu Sunday alikuwa ameshika maji, alikuwa na wenzie ambao mpaka sasa hivi mimi siwafahamu rafiki zake, lakini anasema alidondoka akiwa na maji mkononi. Ndio wale rafiki zake wakambeba na kumpeleka hospitali. Sasa siwajui au dadake anaweza ka.
Na wakati umetoka Mwanza kuja Dar es Salaam na ulivyokwenda kumtazama kwa mara ya kwanza, ulimkuta yupo kwenye hali gani?
Nilimkuta kwenye hali mbaya sana, haongei wala hafumbui macho. Kwa hiyo sikuweza kuongea na Sunday zaidi ya kumwangalia tu amelala.
Na kabla ya kifo chake, labda kama uliwahi kuzungumza naye Sunday, mlizungumza kuhusu nini na alikuwa kwenye hali gani?
Nina muda sijaongea na Sunday, lakini alikuwa na hali nzuri tu, tukiwasiliana, shikamoo mama mdogo, naendeleaje, hatujambo. Basi ilikuwa ni salamu tu ya uzima.
Na alikuwa ni kijana wako wa namna gani kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu, ukimuona, ukimsikia, kwa sababu alikuwa ni mtangazaji mashuhuri wa muziki wa dansi hapa nchini Tanzania?
Sunday alikuwa ni mtoto wa kawaida tu, na nikiangalia kipindi chake Ijumaa nilikuwa napenda kwenda kuangalia nikiwa nina nafasi pale nyumbani, nitampigia simu, Sunday nakuona mwanangu, ndio mama, umeniona? Sema niko kazini mama. Basi tutaongea mawili matatu.
Basi anaweza kaniambia, lakini hiyo ni marudio mama, hiyo sio yenyewe. Sema sawa. Kwa hiyo nilikuwa naye karibu kwa kuongea naye.
Mama mdogo, utamkumbuka mwanao kwa kitu gani kama alama ambacho amekiacha kwako unasema da, kweli tumepoteza?
Sunday nitamkumbuka kwa mambo mengi sana. Sunday ni mtoto wa pili kuzaliwa, na katika familia hii ni watoto watatu. Sasa tumepata pengo kubwa sana kwa familia. Tumebakisha watoto wawili, mdogo wake na dada yake tu. Kikubwa zaidi ni yule mzee ambaye baba yake mzazi yuko nyumbani, ni mtu mzima ambaye tunasikitika kumwacha yule baba, badala atatutangulize baba, lakini Mungu akampenda zaidi Sunday.
Pole sana. Na neno lako ni lipi kwa mashabiki, ndugu pamoja na familia?
Mie na wote nawapa pole wote kwa msiba uliotokea wa ghafla. Ni Mungu amempenda, sina la kuongea zaidi mimi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.